Tukiwa tunaadhimisha Siku ya Vijana Duniani, ni wazi kuwa tunalenga kutoa uelewa kwa vijana kupaza sauti zao katika masuala mbalimbali ikiwemo ajira, afya, elimu na kushiriki kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Kutokana na siku hii, Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar kilichopo Kijangwani, wilaya Mjini Unguja, kimeandaa mdahalo maalumu wenye mada isemayo digitali ni chachu ya maendeleo kwa vijana.
Niko hapa kupinga mada inayosema digitali ni chachu ya maendeleo kwa vijana. Hoja ya kwanza, digitali imekuwa inatenga watu ambao maskini, maanake inapendelea upande mmoja, kwa sababu kuna watu ambao hawana uwezo wa kufikia vifaa kama hivi hapo, kompyuta au simu. Kwa hiyo wao wanakuwa je, hawawezi kufanya maendeleo. Hoja ya pili, taarifa za mitandaoni zinakuwa zinapotosha. Kuna taarifa ambazo zinakuwa si za kweli.
Mie ni digitali ni chachu kwa maendeleo ya vijana. Unaweza kutumia digitali, maanake simu. Unaweza kutumia hiyo simu kwa masomo. Mfano wale wenzetu na mie hatujasoma English, unaweza kusoma Kiingereza mle, ukajifunza mambo mengi tu. Mfano mimi kakaangu mimi amesoma language kwenye simu, lugha tofauti, ana lugha zaidi ya 9 anazijua. Lakini hizo lugha hajaenda sijui kwenda nchi fulani kwenda kusoma, hapana, alitumia katika simu. Kwa hiyo digitali ni kwetu sisi ni fursa kwa vijana.
Beni Louis Mlingi ni wakili kutoka Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar. Akatumia fursa hii kuzungumza na vijana kuhusu siku hii.
Lengo kuu lilikuwa ni nyinyi mpate kuelewa hii teknolojia ina madhara na faida gani, ili hata mkitoka hapa mkikutana na wenzenu, mnapoona hii teknolojia inawazuzua, ni vizuri mkawarudisha kwenye mstari kwamba madhara yake ni haya na faida zake ni hizi. Kwa hiyo mkae mkijua tulikuwa hatushindani, ingawa tuliweka mdahalo kama njia ya kushindana, lakini lengo ni kujaribu kuwapa nyinyi uelewa zaidi.
Je, wazazi wanazungumziaje siku hii ya vijana duniani? Na hii digitali imekuja wakati sahihi kweli?
Kwa upande wetu sisi wazazi, kama mimi ni mzazi, digitali ni fursa ambayo inasaidia kwa maendeleo ya vijana kuweza kupata taarifa mbalimbali za nchi na nje ya nchi kuhusu maendeleo. Lakini cha msingi ni kwamba vijana watumie vizuri hii mifumo ya kidigitali, kwa sababu kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake, na utakapoelekeza kwa ubaya itakupelekea kwenye ubaya, na utakapoelekeza kwa mambo mazuri basi itakuletea tija na mafanikio mema.
Dijitali ni kweli inasaidia sana vijana katika kufikia maendeleo yake, kwa sababu kwa dunia ilivyo hivi sasa, swala haya ya mitandao yanasaidia vijana katika mahitaji yao ya kila siku ili kuweza kufikia yale maendeleo yao. Kwa mfano katika mahitaji ya elimu, masuala yote sasa hivi ya kwa upande wa elimu yako kabisa katika mitandao. Kwa hiyo vijana wanaweza kusearch mitandao ya kijamii, wakaona sehemu mbalimbali au vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa elimu kwa upande wao vya ndani ya nchi, lakini hadi vya nje ya nchi, na wakaweza kutuma maombi yao kupitia ile mitandao. Kwa hiyo wakaweza na wao kuapply au kuomba yale vile vyuo kwa ajili ya kujiendeleza wao kama vijana. Lakini pia mambo ya kidijitali yamekuwa pia ni fursa ya ajira pia. Watu wanatumia hii mitandao kwa kujiajiri, na ndani ya mitandao hii mna fursa mbalimbali ambazo wao kama vijana wanaweza kunufaika nazo.
Siku ya Vijana Duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 12 mwezi wa 8, ambapo kwa mwaka huu ina kauli mbiu isemayo kijana songa kidigitali kwa maendeleo endelevu. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, una maoni gani kuhusu siku hii? Usiache kutuandikia maoni yako hapo chini. Safia Hussein, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp Alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.